Exactive Coin Market.
This is a platform whereby you buy and sell coins, whereby making profits. There are 5 different types of coins with different profits. You can make a profit with a minimum amount of 1,500 shillings and there is no maximum. It also offers a minimum withdrawal of 300 shillings.
And once you invite a friend,
you get a profit of 5% of his or her first deposit.
The link below and let's make money together. Exactive Coin Market.
Buy and sell coins anytime, anywhere.
any day, Tutengeneze do. Oh yes. Dada Kitchen wishes you a Merry Christmas
and a Happy New Year this festive season, as they offer you larger percentage of discounts and wholesale prices of their advanced kitchen equipment. They offer you Bosch sufurias, grill pans, glasses, plates, portable blenders, mixers, dinner sets, catering dishes, and many more.
For more information and delivery,
please contact them with their number indicated on the screen.
Dada Kitchen is there for you this festive season. Yes. Hebu pika ugali bwana.
Hello everyone, hope this video finds you well. Thank you so much for tuning in to the Jay's family. And it's been long since we uploaded, but due to some issues, now we are back with full force. So you guys have been praying for our progress. You have been praying for sisi tuendelee. Najua mmekuwa mkituombea sana, but who is God? At least your prayers has been answered. Na sahizi, at least I'm sitting in a new place. You can see. I'm sitting in a new place. And not forgetting, behind the cameras, Director J. Say hey. Salimia watu babe.
Salimia watu babe. Sasa niongee na pastor. Hello sir. Hello. Hello sir.
Nasema Nimeingia kumbe kitu inafungwa.
Eh. Ah, wacha nikukujie.
Nasema second floor.
Eh.
Nakuja basi.
Aya.
Yes, so guys, today it's a special day. We are going to dedicate where I am seated. That's just our pastor, our counselor. He's our counselor and our pastor. So he's going to dedicate this.
Pray for this.
This. He's going to dedicate this office so that ikianza kazi ianze na Mungu. Si ndio? Ama ni aje? Kwa sababu mmekuwa mkituombea, mbona tusianzishe na maombi? So the first shoot, at least shoot ya kwanza ikianza, at least it could have been, isikuwe ni kama tu ofisi ilifunguliwa tu shwa ikaanza shwa. No. So our pastor is coming and
Here he is.
Karibu. Karibu.
Amen, amen, sir. Karibu.
Acha tumshukuru Mungu bali.
Tumshukuru kwanza.
Tumshukuru Mungu. Baba, katika jina takatifu la Yesu Kristo, ni asante Shaddai kwa wema na fadhili zako Bwana.
Yes.
Tulipokuita Bwana, hakika ulishuka ukatenda makubwa mtakatifu.
Yes.
Ni asante ni kwa sababu mahali umetoa ndugu zangu Bwana ni mbali, na mahali unapowapeleka mtakatifu wewe wajua.
Yes.
Ni asante ni kwa sababu hatima yetu Bwana unaiprepare na unaifanya kwa safi kuliko vile tulikuwa tumefikiria.
Yes.
Ni asante kwa wema na fadhili zako El Shaddai.
Yes.
Baba, napoenda kukaa katika nyumba mtakatifu, hata baraka zako, neema zako na rehema zako Bwana zikaambatana pamoja na wao.
Yes.
Baba, ukawape hekima na maarifa ya kufanya kazi yako vile unavyohitaji.
Yes.
Ni asante Kristo kwa sababu umenisikia, na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini.
Amen.
Amen. Madam Secretary.
How is it, sir?
Hapa ndio kwa boss.
Boss ndogo. Karibu, karibu.
Enyewe hapa ni kwa boss. Inaweza inuka kwa sababu ya urefu wangu.
Hiyo ni sana lakini.
Iko sawa.
Ehe. Una feel aje?
Baba mbarikiwe.
Nimekuchallenge.
Yaani hii ni challenge.
Aki kuna ingine nilipata kali.
Meza.
Kiti. Lakini ikanishinda bei.
Kwani ilikuwa inaitisha ngapi?
18K.
Kwani iko namna gani?
Kama ile yako, lakini sasa imeongezewa.
Ile ningekuchallenge ile.
Sasa ungefanya hivi, ungekuja uchukue ile yangu, niongezee hela kidogo. Uchukue ile.
Otherwise,
Baba mimi mzima, haki nashukuru.
karibu sana.
Nimefurahi. Sasa hichi vitu weka pale kwa kona.
Hapo. Nataka nifike hapo.
Ndio bwana secretary yuko na angalia.
Wala.
Unajua kuna kuanga na vita mingi pia.
Unaacha kazuri hapa hivi.
Mhm.
Ka kuinuana, lakini asikuvunjie meza.
Siwezi taka, siwezi mwambia wanivunjie.
Hey, congratulations.
Asante sana sana.
Hata mwenye alikuwa hapa ni kama alikuwa amelima lima hiyo ukuta.
Hapa. Ni kama walishindwa kuirepair. Walishindwa kuirepair.
Lakini kuna ile wall filler wangeiweka. Najua uzuri sasa wa hapa, hata unaweza chelewa ulale.
Hapa. Shida sina kitanda.
Hapana, mattress.
Oh, niangushe.
Unakuwa na kama mattress hapa.
Na venye
But usifanye hivyo.
Bella ameniangalia, amekuangalia hivi.
Usifanye hivyo.
Umeona vile amekuangalia vile umesema hivyo?
Usifanye hivyo. Ikiwa mimi silalangi kwa ofisi rahisi tu hivyo.
Yeah, na kwako ni mbali.
Na kwangu ni mbali.
Yeah.
Yaani mimi nalalanga kwa ofisi on Friday and Saturday kwa sababu ya preparation ya Sunday.
By the way.
Hivyo tu. Lakini vitu vingine tu hivyo, Acha nilale kwangu hata kama ni saa 7 ya usiku.
Kwako.
Nilale kwangu.
Gari iko aje?
Kwa smart kabisa.
Hujampigisha nini this time round?
Vile tumeenda tu hivi. Tumesafiri salama.
Kabisa.
Vizuri kabisa. Ya saa hii nimeanza kuiva sasa.
Ni pole pole tu.
Vince anasema nini?
Vince, ay, jamaa baba.
My country people, I think this video will be itakuwa wapi?
Itakuwa continuous.
Itakuwa kwa Jay's, eh? Okay. So my country people, we are here with our one and only pastor, ndugu yangu. Tuongeongee kidogo, urudi pale ushike ndo ujue ni nani na nani. Naweza kuwa naongea kumbe ishatoka.
Sawa sawa.
Unaona? I'm here with my wife and my brother, and this is a beautiful and wonderful moment that we are celebrating, even though ni kitu kadogo, but we make it big because ni kwa sababu yenu. You've supported us from the scratch mpaka place tumefika, and we have nothing else to say but kusema asante kwa Mwenyezi Mungu na kwenu nyinyi wote ambao mmekuwa very supportive na very true. In front of me is my pastor, and nilisema hii ofisi haitaingiwa na mtu mwingine, hatutafanya anything else before he blesses it. Karibu sana mchungaji.
Asante sana.
Yeah.
Yaani sometimes inashinda ni nini naweza nikakitamka kwa ajili ya mapenzi ya Mungu.
Okay.
Nataka niwashukuru sana vile nilikuwa nimewajulisha kwamba nitasafiri naenda Nyamira for 10 days. Haikuwa 10 days, ilifululizwa ikaenda 14 days.
Yeah.
Na haya yote yalitendeka kwa sababu ya the great support ambayo nimeipata kutoka kwa Director J na familia yake.
Asante.
Wamekuwa msaada mkubwa sana.
Asante.
So nawashukuru sana.
Asante.
Ni vile sikubeba miwani. I was to read you a verse. It is in the book of Deuteronomy chapter 18.
Okay.
The Bible says, He is the one, and God is the one who gives you power to make wealth. And God cannot give you power if you don't have a company. Sasa hapo ndipo mahali Mswahili alipata ile proverbs ya kusema ya kwamba kidole kimoja hakivunji chawa.
Okay.
So when you come together as a team, you prosper. And in the book of Psalms, I like that verse 3 of chapter 133. Number 3 verse. Biblia inasema wazi ya kwamba He will command, that is very, very important. He will command wealth. God will never, never, never say, I will bless you. I will not. God says, I will command blessings to come unto you. When brothers stay together in unity.
That's when we see blessings. So I want to thank you so much, Director, your wife and your brother, for recognizing me, being part and parcel of this great company. So jamani, yangu yale ambayo naweza nikayatamka kutoka kinywani changu, kinywa chochote kitakachosimama kinyume nanyi kuwalani na kihesabu kwa mkosa katika jina la Yesu.
Amen.
Na nyinyi mtabarikiwa, mtainuliwa. Mahali mtakapokanyaga pawe penu, lakini pako na masharti ndio mambo yapate kutendeka. Bwana anasema hivi, msiwe na miungu yeyote, kwa sababu Mungu ni Mungu wa wivu, hatafurahia. Ni kama sahii ukuje utoke hapo nje alafu upate mtu anampiga mke wako ama amemshikilia mkono mke wako, papo hapo ndio utapigana vibaya sana. So Mungu wetu ni Mungu ako jealousy wakati anapoona ya kwamba walio wake kuna mtu anataka kuwanyang'anya, afurahi.
Kweli.
Jamani, kwa sababu ya masaa, naomba mniruhusu tuombe, alafu mimi nitatoweka, nitawachia mkiendelea na safari zenu na marafiki zenu, najua wako njiani wakuja kuangalia ofisi.
Yeah. Okay. Yeah. Yeah.
Jamani, this is a great development ambayo tumeona.
Kweli.
Sijui kama kamera iko on.
Nilikuwa nimeweka.
Kamera iko on. Let me tell you, naambia hawa ambao wako kwa kamera, believe and it shall be well with you. I remember some few months ago, if not one year, Director J alikuwa anakuja kwa ofisi yangu ananiambia, "Daddy, hata mimi wakati mmoja nitakuwa nakaa ofisi kama hii, kaa ofisi kama hii," and surely it has come to pass.
Yeah. Amen.
So amini ya kwamba Mungu atakutendea, na hakika Mungu atakutendea.
Amen.
Usiamini ya kwamba Mungu hatakutendea, na kweli hawezi akakutendea, kwa sababu Mungu hutembea na wenye imani.
Yenye imani.
Jamani, mniruhusu tuombe.
Yeah.
Acha tuombe na tuombe. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, wewe ambaye Bwana ulituahidi makubwa, mtakatifu, tunalinua jina lako. Acha Jehova ukainuliwe kwa kila njia, Jehova Shama, ukapewa sifa zote na utukufu Elishadai. Nimechiachilia chini ya mkono wako wenye nguvu, e Bwana, na hii familia nimeiachilia mbele ya kiti chako cha enzi, e mtakatifu. Acha Bwana ufalme wako ukashuka maeneo haya, nuru yako Bwana ikang'aa kila eneo, mtakatifu. Giza ambalo limeangaziwa na mwovu shetani Bwana, giza ambalo limesukuma na mwovu shetani, giza ambalo limejaribu kuletwa na ibilisi, Baba tumelikataa katika jina takatifu la Yesu Kristo. Lete mwangaza wako mtakatifu, ukawainue hawa, ukawabariki hawa. Ni asante Bwana kwa sababu ya hii kazi ambayo wanayoifanya, mafunzo inayotoa mtakatifu Kenya nzima, Afrika nzima na dunia nzima kwa jumla. Bwana, ninaomba Bwana ukawabariki wote watakaosimama Bwana pamoja na wao. Zaidi ya yote mtakatifu Mungu aishiye milele, kuna wengi wanaotazama mtakatifu Yesu Kristo hata wakapata usaidizi Bwana wa kiroho na wa kimwili kutoka juu kwako e Bwana, ili jina lako likainuliwe kwa kila njia, mtakatifu wangu. Ni asante kwa ajili ya hii ofisi Bwana, naibarikisha mikononi mwako Bwana. Miguu yote itakayekanyaga katika hii ofisi Bwana, miguu ambayo imebeba mikosi Bwana, katika jina takatifu la Yesu Kristo, watakapoingia maeneo haya, balaa zao zote zitabadilishwa na zikawa baraka. Minuko yao yote atakuwa amesimama nayo Bwana itasawashishwa na itakuwa shwari Baba, kinyume na wote ambao watakaosimama kinyume na wao Yesu Kristo. Baba, yote tumewakasifu na kusema hawana nguvu wala mamlaka. Kinywa chote ambacho kitakachosimama kinyume na wao Bwana, kitakachosimama maudhi mbele zao e Kristo Bwana, ukasimama na ukikihesabu kuwa mikosa. Ni asante Elishadai kwa sababu umesikia Bwana kilio chao. Hivi sasa Bwana, nimeitisha Roho wako Mtakatifu Bwana akawasunguka kwa ukuta wa moto e Mtakatifu, na upanga ukatao kuwili Bwana ukawazunguka. Neema zako Bwana zikawa juu yao, baraka zao Bwana zikawa juu yao. Ni asante Mtakatifu, ni kwa sababu umetusikia. Hivi sasa Bwana nimekuita Bwana na malaika wa kibingu mtakatifu wanaowabariki walio wako mtakatifu Jehova Shama, ukawabarikisha hawa Bwana, watokapo ingiapo wabarikiwe, wabarikiwe mjini, wabarikiwe na mashambani. Milio ya mifugo yao Bwana ikabarikiwa, mimea shambani ikabarikiwa Bwana, hadi majina yao yakabadilishwa wakaitwa wabarikiwa wa Mungu. Baba, ni asante ni kwa sababu unaenda kutenda e Bwana. Watakaingia katika hiyo ofisi Bwana kutafuta suluhu wakaipokea toka kwako. Jehova, nimekuita nikijua Bwana wewe huwezi ukatuaibisha kila wakati tunapokuita, Utasimama na kutusuluhisha, e Jehova. Asante El Shaddai, ni kwa sababu umesikia. Na hivi sasa Yesu, nimekuita mtakatifu, usije ukatupungukia na wala kutuacha. Neema zako Bwana zikatuzunguka na utukufu wako Bwana ukatuzunguka. Barikiwa Kristo, ni kwa sababu umetusikia, na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen. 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 Barikiwe sana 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 sana.
Pastor, kabla hujaondoka, nataka kusema asanti kwa mashabiki wetu wote kwa sababu they came through wakati tuliles pesa kidogo, tulitengeneza live pale kwa nyumba, tulikuwa tuna mke wangu and they came through, they supported, they supported ile kitu yenye wanaweza, na hii yote ni kwa ajili yao.
Yes. Amen. I remember. I remember. Yes. Yes. Amen.
Labda tungekuwa na uwezo wa kuchukua hii, tuliweza kuongeza tukachukua. Hata kama ilitoka yenye ilitoka, tuli appreciate na tulishukuru sana.
Yeah. Amen. Amen.
Mungu akawabariki, Mungu akakubariki mahali popote huko. Kama unajua ulichangia in anything, in any way. Ikiwa ulitoa shilingi 1, Mungu akaibariki ibaki kuwa shilingi 2. 1,000, Mungu akaibariki kuwa 2,000, hata zaidi. Na Mungu azidi kwa kuonekania.
Kabla hujamaliza, jamani, wale watu waliofanya mchango, nilikula kitu. Mbarikiwe sana. Fungu la 10 lilikuja. Jamani, hiyo ndio baraka za Bwana.
Yeah.
Mungu awabariki na watimizie mema.
Kweli. Na wale wote wamekuwa wakiulizia pasta wanaweza toaje fungu la 10 ama nini. Namba ya pasta naweza irudia tena. Naweza pia na simu.
Na peana, peana.
Haina shida. 07, nishaijua kwa akili. 0720 53 1853. Anytime that number will help you. Imesaidia wengi na wengi wamerudi kwangu wakisema asanti. So natamani pia wewe ambao uko na mashida zako kidogo kidogo, pia wewe urudi ukisema asanti.
Amen. Amen.
Anything unataka kusema?
Nothing to say, malizia tu video.
Anything?
Sawa.
Pastor?
Bye bye.
One Kenya, one love.